Tarehe 9 Disemba.
Anza mwanzo.
Yeah. Nasema hivi, tarehe 9 Disemba sisi wote tunatoka kwenda kwenye maandamano. Ndugu yangu alipigwa risasi tarehe 29 mwezi wa 10 na hakwenda kwenye maandamano wala hakwenda kupiga kura. Alikwenda kibaruani, wakarudi na wenzie kukaa pale Goba Center wanakula chakula, gari ikasimama wakashambuliwa. Kapata risasi ya paja, kapata risasi ya mkono na kwa mapenzi ya Mungu sasa hivi anaendelea vizuri na anatuchapishia mabango tarehe 9 barabarani. Ngoja niwaambie nyinyi vilaza mnaotumiwa na CCM, nyinyi wasanii, yani nyinyi ni vilaza kuliko vilaza vyovyote duniani vijawahi kutokea. Wewe unakubali kuwa chawa, ina maana mpaka kizazi chako kiwe chawa, kizazi chako kije kukata viuno. Unakuta mtoto wa kike unadhalilishwa guest house kwa kutafuta kodi, kwa kutafuta kodi. Mavideo yenu yanagalagala kwenye mitandao, unafanyiwa vitendo vichafu. Mtoto wako kesho atakuja kuona ile video, hataweza hata kusoma shule. Watu watakuwa na mbuli, huyu mama yako alikuwa anafanya nini hapa? Leo hii baada ya watu wamejitokeza, watu wamejitoa muhanga, mnakwenda mnawaambia watu wanaleta vurugu. Wewe unataka kujifananisha na Mange Kimambi, unasema Mange analeta vurugu. Huyu dada kajitoa muhanga maisha yake yote. Huyu dada kajitoa muhanga maisha yake yote. Huyu dada sio chawa kama Mwijaku, Baba Levo, Steve Nyerere. Huyu dada hana shida, baba yake kafa kamwachia hela. Yeye mwenyewe Marekani ana hela. Abduli alikwenda kumface face to face amuhonge, kakataa kwa kulitetea hili taifa. Wewe leo unapewa 200,000, unakuja kwenye mitandao unajaza watu ujinga. Tanzania nchi imekuwa kituko. Nchi hii hata miaka 50 haina maendeleo. Safiri kama hujawahi kusafiri, ndio maana unaona maisha yako kawaida. Lakini wanaosafiri wanajua sisi Tanzania tunafeli wapi. Hata usafiri miaka 50, ushuke pale airport, utoke nje utacheka kama vile umeondoka.
Right guys, manze, today is the long awaited day ya maandamano pale Tanzania. And of course, sasa tunangoja tuone venye kutaendelea kwa sababu the Tanzanians nao wameamua manze lazima waende kwa ground. So of course, yeah, we are we not to support them. So of course we are waiting, and of course tuna expect manze hakutakuwa na mauaji a lot kama last time. We are just praying for them manze waende wa demonstrate vizuri kwa sababu it's their right bana, na we also praying for huyo Samia bana asiue watu bana. It's not a good thing. It's not a good thing just to kill people recklessly manze. You should care about other people's life. So of course it's their right. So we are praying for them. Na manze mi najua Kenya manze mbwembwe zao najua hamtakosa kufika huko. Mi najua tu kama kawaida wa Kenya. They will not kuna tu wa Kenya watakuwa kwa hiyo maandamano, I'm very sure. Yesterday of course Samia spokesperson alisema like it will not be a day people, watu wafai kutoka nje. Walikuwa wamesema watu wakae kwa nyumba and all that. And by the way, it's a public holiday tomorrow. Yeah, today, yani today is a public holiday. I'm talking about today. So let us listen to what he had to say.
Wananchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni.
Maandamano na kusema kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo la kimataifa, ni haki ya binadamu. Ukiwa na maoni yako unaweza ukaandika, unaweza ukaongeza kwenye bango, ukatembea na maneno yako unayotaka watu waone maoni yako. Na nchi zingine nyingi huwa yanasindikizwa na polisi. Ni maandamano ya amani tu ambayo lengo lake ni kuwawezesha wale wanaoyataka na walioandaa kutoa maoni yao.
Hilo ni jambo la kimataifa, linatokea kila mahali, la kawaida. Kwa hiyo narudia, maandamano ni utaratibu wa kawaida katika jamii na utaratibu wa kimataifa, ni haki za binadamu.
Of course kudemonstrate ni haki yao, na of course kama kawaida wa Kenya pia wame come through na wanasema we are together and we are praying for you, we are together in prayers, and of course kama kitu inawezekana tunaweza fanya pia, kwa sababu unajua Kenya kama kawaida tunakuwa ready for anything. Yeah, so tutakuwa na kuna update na vitu zinaendelea huko 1 2 3, kwa sababu najua a lot will be kwa sababu hata even though tunasema watu wengine wanasema like hakuna kutakuwa na demonstrations, kuna wenye wako ready ku demonstrate na kuna wenye wako ready kwenda kwa ground, kwa sababu most of these people unapata their family members ama their neighbors were shot, so they want to go there to demonstrate and they want to go there and to show the world what is going on, na wako tayari. Sijui kama mtandao itazimwa huko kaka, unajua huko mambo inawanga mingi, wanaweza amua wazimie mtandao ama vitu tu zifanyike. So tunangoja tu kuona venye kutaenda. Bado ni mapema guys, so tuna expect, najua and I'm very sure Kenya kutakuwa tuna drama, kuna Kenya watafika huko, so tutawaombea tu na tuta nini, lakini venye nimewambia kuna Kenyan human rights fighters wame come through na wakasema they are together with them at this particular time and they will continue fighting for their own right. Let us listen to what they had to say.
Yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka nchi ya Tanzania, kesho Watanzania wamezungumza na kusema kwa sauti moja kwamba watajitokeza katika maandamano ya amani ili kudai haki kwa yale mauaji, utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea katika nchi ya Tanzania. Katika miezi michache iliyopita, tumeona Watanzania wakitaka kuandamana kwa amani, wakitaka kuona mabadiliko ya katiba yamefanywa kwa amani, wametaka kuona mabadiliko ya upigaji kura yakifanyika na wameitisha hayo mabadiliko kwa amani. Lakini vile serikali ya Tanzania imewajibu ni kwa kupitia ghasia, mauaji na utekaji nyara. Na sisi tunaikumbusha serikali ya Samia Suluhu yale matamshi yaliyosemwa na kiongozi wa kitambo John F. Kennedy, ambaye alisema wale ambao wanapinga mabadiliko ya amani kutokea watapelekea mabadiliko ya vurugu kufanyika. Na tunasema kwa sauti moja kama Wanaafrika Mashariki kwamba tunasimama na Watanzania na tunataka wajue kwamba sisi kama ndugu zao hatutawaachilia.
Of course, kama umekuwa ukinisikia sana, nimekuwa nikisema like Tanzania wafai kuenda kuandamana, but after listening to some of the audios kuna venye tu wana deserve kwenda kwa ground manze. Alafu pia kuna Watanzania wamekuwa wakituchapa manze ati oh, na mimi najua, I'm very sure that hao ni wale Watanzania wenyewe vitu hiyo maandamano ya last time haikuwa affect, ama pia wamelipwa maybe na serikali, ama maybe sijui, I don't know what, but it's not fair kwenda kuambia wasee sijui nini nini kwa watu wenye wanawapigania in the name of sijui ati your country. Unaona jua tu vizuri tu ni either umelipwa ama sijui ama tu kwa society tu na hiyo gava manze. So it's kumbuka tu ni right yako, ni haki yako kwenda kuandamana, but pia tafadhali msiharibu vitu za watu pia. It doesn't make sense kuharibu vitu za watu. Watu wanang'ang'ana kutengeneza vitu zao, so just be careful. Kama ni kuandamana, go and andamana peacefully, then go back home, si ndio? Otherwise tunawaombea sana huko Kenya, na pia tutakuwa tuna update wa Kenya wenzetu na the whole world vitu zinaendelea huko Tanzania. So the moment na get information, this is the channel to come through. Otherwise mimi nawapenda sana. Don't forget to subscribe, don't forget to tell us what you think about this story down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like. See you in the next video. Goodbye.